Vyama vya ushirika nchini vimeshauriwa kufanya utafiti wa kiuchumi kabla ya kuwekeza katika miradi mbalimbali ili kupunguza hasara zinazotokea katika vyama hivyo na kusababisha ubadhirifu dhidi ya viongozi wanaoongoza. Taarifa Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Akiongea wakati wa mkutano wa 8 wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo wa Jeshi la Polisi Tanzania URA, mrajisi wa vyama vya ushirika wa akiba na mikopo Tito Haule amewatahadharisha kuacha kufanya uwekezaji wa kibiashara bila kufanya utafiti utakaowezesha kuingiza faida chama, huku akitoa onyo kwa viongozi wabadhirifu.
Wekezeni kwenye maeneo ambayo kwa kweli yana tija kwa chama na kwa wanachama. Huwa nasema nyinyi biashara yenu ni ya fedha, kwa hiyo jikiteni kwenye kununua fedha na kuuza fedha.
Fanikiwa sana kwa sababu tangu hii SACCOS inaanza ilikuwa na mkopo wa shilingi bilioni 5 kutoka benki ya CRDB, na ambao sasa umeifikisha mahali pa kufika akiba za wanachama hata baada ya kumaliza kulipa mkopo huo zinafikia karibu bilioni 22. Kwa hiyo sasa hivi ukiachia kwamba pia kuna nafasi ya SACCOS kukopa pale ambapo wanachama wengi watahitaji kukopa.
Kwa upande wao, wanachama wa URA SACCOS wamesema wanapata mikopo yenye riba nafuu inayowezesha kutimiza mahitaji na kuanzisha miradi mbalimbali inayofanya kutotegemea mishahara pekee, kwani wameweza kusomesha watoto na kujenga nyumba.
Watumishi raia, watumishi askari wote wamenufaika. Zaidi ya shilingi bilioni 113.8 bilioni zilizokushatolewa zimetunufaisha kwa mambo mengi.
Kujaza tu fomu ya maombi na nikapatiwa mkopo ambao umenifikisha mahali pakubwa sana kwenye ujenzi mimi mwenyewe.
Nikiripoti kutoka Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.